Akiwasilisha azimio hilo, Bwana Amoni Anastasi Mpanju amesema ameona kama hatabadilisha kanuni hizo, wapo watu ambao kwa sababu moja ama nyingine watashindwa kupiga kura wakati walishiriki tangu hatua za awali.
Mara baada ya kupokea mapendekezo hayo, kamati iliyajadili mapendekezo ya mabadiliko hayo na kuyapitisha. Kamati pia imeandaa rasimu ya mabadiliko ya kanuni za Bunge maalum kwa kuzingatia mawazo yaliyotolewa na wajumbe wa kamati yangu wakati wa mjadala.
Baada ya kuwasilishwa kwa azimio hilo, ndipo baadhi ya wabunge walianza kuchangia, huku Mheshimiwa Ezekiel Olochi na Mheshimiwa Saidi Arfi wakisema mpango huo upo kinyume na sheria na kwamba haukubaliki.
Na kwa kuwa sheria iliyotungwa haijatoa fursa kwa mtu yote ambaye yuko ndani ya bunge hili, nje ya bunge hili kupiga kura, uamuzi wowote ule tutakao kuwa tumeufanya kwa sababu ya kutaka kupata utashi wa kisiasa kwa jambo linalopingana na sheria, mimi nitasimama peke yangu kukataa.
Sioni sababu zozote za msingi za kutaka wajumbe ambao hawamo humu ndani waweze kupewa fursa ya kupiga kura. Inapofika wakati wa kupiga kura, hupiga kura wajumbe ambao wamo ndani ya ukumbi wa bunge. Huo ndio utaratibu ambao unatumika dunia nzima. Sasa hii ya kwenda kuwatafuta watu huko waliko, huna uhakika kwamba huyu anayepiga kura ndiye yeye, ni mashaka matupu. Kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania watatutazama juu ya nia zetu na dhamira zetu juu ya swala hili la kulipatia taifa hili katiba maridhawa.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kikao hicho alionekana kuwa mkali kwa kila aliyechangia katika kupinga azimio hilo na mara nyingine kuwatolea maneno makali kuwa ni waongo.
Hatujawa na sheria hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kura zipi wewe unazungumzia?
Kura yoyote ile.
Wapi? Hebu nionyeshe kifungu.
Basi ngoja niwasilishe nimalize, nitazungumzia hilo.
Unasema uongo mtupu wewe. Wewe unazungumzia sheria ya uchaguzi. Tunamchagua nani hapa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, unapotuingilia katika michango yetu, Watanzania wanakupima. Una heshima kubwa katika taifa hili, lakini unapoonesha tu upendeleo,
Una wajibu wa kuzungumza jambo la kweli.
Basi
Kulazimisha, unapotumia neno kulazimisha, uwe na ushahidi basi. Sasa utasema tu.
Lakini kama ilivyo ada, sehemu kubwa ya wabunge waliochangia azimio hilo akiwemo Mheshimiwa Abdalla Bulembo wamesema ni zuri na lina tija kubwa katika kufanikisha kupatikana kwa katiba mpya.
Kwa hiyo huwezi kumwambia kwa sababu mtu yuko safari, mtu yuko sehemu fulani asipige kura, atakuja tena kupiga lini? Hii ni shughuli maalum yenye watu maalum. Kwa hiyo hoja ya kanuni ilivyokaa ni nzuri na itatusaidia zaidi. Kwa sababu gani? Ni wale wale wanaotakiwa kupiga kura ndo hao hao watapigiwa wakiwa nje, wakiwa ndani.
Kabla ya kuhitimishwa kwa mjadala huo, mambo kadhaa wa kadha yalijitokeza yenye kulenga kuboresha mjadala, japo vijembe vya hapa na pale havikukosekana.
Hata kunyoa nywele huruhusiwi hadi muda maalum ufike.
Taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Sikiliza taarifa kwanza.
Unavyoenda hija si adhabu. Hija ina nafasi ya kukaa, ukadurusu, ukafanya kitu, ukaongea na jamaa zako, ukaambiwa kuna msiba kule hija ulipo. Sasa hoja ya kura kwamba hairuhusiwi hija, yeye hajaenda. Aende kwanza aje awambie umma wa Tanzania.
Akielezea namna ambavyo utaratibu huo utakavyofanyika, mwenyekiti wa kamati ya kanuni na haki za bunge maalum Mheshimiwa Pandu Americ Ficho amesema kuwa utaratibu umewekwa vizuri na kama utazingatiwa kama ilivyopangwa, upigwaji kura utakuwa salama.
Ili kwanza kuthibitisha mjumbe huyo aliyoko nje ni nani, orodha majina yatakwenda, kwa mfano wale waliokwenda hija, lakini pia watapeleka pasipoti zao ili kuthibitisha ile orodha iliyopelekwa kule ndio orodha ya wajumbe ambao wana haki ya kupiga kura.
Mwendelezo wa vikao vya bunge maalum la katiba ambapo hatua kadha kadha zimekwisha kufikiwa hivi sasa, ambapo kwa sasa jambo kubwa na muhimu linalosubiriwa ni kuwasilishwa kwa rasimu ya katiba ambayo inapendekezwa na bunge hili. Nikiripoti kutoka mjini Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo Wa ITV.